Hadi sasa hivi zimebaki siku chache sana kile kitu ambacho Diamond Platnumz alikiongea kiweze kikatimia. Msanii Diamond Platnumz alisema kwamba Disemba mwisho wa mwezi huu hapa, kwamba Disemba mwishoni kutakuwa kuna event kubwa sana pale nyumbani kwake, na event hii itashirikisha watoto wake wote. Hapa kuna mtoto wa Tanasha Donna, lakini pia kuna watoto wa Zari the Boss Lady. Sijajua haswa kuhusiana na mtoto huyu wa Hamisa Mobetto, kwa sababu mara nyingi sana huwa ni kama anatengwa hivi. Sasa hatujajua kama naye pia atakuwepo kwenye hii Disemba au itakaje. Na msanii Diamond Platnumz aliongea haya siku ambayo anamuomba msamaha mtoto wake Nillan kwamba hakuweza kufanya birthday party kwa ajili ya ratiba zake kwa busy na issue kama hizo. Hivyo Disemba hii hapa mwishoni kutakuwa kuna event kubwa sana ambayo itatokea pale Madale. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea bwana, kuna kitu ambacho kimetokea na watu wengi wamekuwa excited sana na kusema kama hili jambo litaenda kutokea, basi jambo hili litafanya kila mmoja aweze kufurahia. Unajua sasa hivi Zari pamoja na watoto wake wote wako Uganda pale, hivyo wakitoka Uganda pale moja kwa moja watoto hawa watakuja Tanzania kwa ajili ya kumsalimia Diamond Platnumz. Sasa bwana, kuna kitu ambacho kimeonekana. Zari sasa hivi ni kama anajirudisha taratibu kabisa kwa Diamond Platnumz ili na yeye pengine aweze kuja Tanzania. Kuna vitu mbalimbali ambavyo Zari amevifanya na watu wengi wanasema Zari akifanya hivi basi na yeye pia anaweza kuja Tanzania. Kwanza kabisa sasa hivi Zari yuko mbali sana na Shakibu, lakini pia Zari amekuwa akisikiliza nyimbo mbalimbali za Diamond Platnumz ili tu pengine watu wanasema kwamba ni kama Zari anatafuta ukaribu na Diamond Platnumz. Unajua leo nimeingia kwenye akaunti ya Instagram ya Zari, lakini pia nimekuja kuingia kwenye Snapchat ya Zari, nimekuta anasikiliza wimbo wa My Baby huu wa Diamond Platnumz kama mara tatu mara nne, na pale chini watu wanasema jamani, Zari kumbe anampenda sana Diamond Platnumz. Yani imagine namna ambavyo anapenda kusikiliza sauti ya Diamond Platnumz mara kwa mara. Unajua kwa wanawake wengine ambao tayari wameachana na Diamond Platnumz ni ngumu sana kumkuta mwanamke ambaye ameachana na Diamond Platnumz anasikiliza nyimbo za Diamond Platnumz, au hata kumkuta Zuchu pengine anasikiliza nyimbo za Diamond Platnumz. Hilo ni jambo gumu sana, lakini Zari tunaona mara nyingi sana hajivungi kabisa, anasikiliza nyimbo za Diamond Platnumz. Na kwenye hii video nimemkuta hapa anasikiliza wimbo huu wa My Baby wa Diamond Platnumz. Sasa asilimia kubwa ya watu wengi wanasema jamani, Zari, kwa nini watoto ambavyo wanavyokuwa wanakuja Tanzania hapa na wewe kwa nini usije Tanzania kama ilivyokuwa zamani? Zamani ilikuwa ni kawaida sana Zari anakuja Tanzania na wakina Tiffah na Nillan wanakuwa na good time na vitu kama hivyo, lakini this time tumekuwa tuna wasiwasi na tunahisi pengine Zari watuma tu watoto wake waweze kuja Tanzania bila ya yeye kuwepo. Basi tunamsubiri kwa hamu sana kuona kama Zari naye pia anaweza kuja Tanzania, kwa sababu kwa kasi hii ambayo Zari anayo kusikiliza nyimbo za Diamond Platnumz, kumsupport Diamond Platnumz, na kuna video mbalimbali pia ambazo tumeona Diamond Platnumz akiwa anapiga story na Zari, na watu wengi wanasema kwamba Zari akiwa anaongea na msanii Diamond Platnumz, Diamond anakuwa kama anadeka hivi. Hivyo ni jambo jema sana kama leo hii tukasikia kwamba Zari amejirudi kwa Diamond Platnumz. Na hilo ni jambo ambalo kila mtu analiombea, kwa sababu mpaka sasa hivi tunaona kabisa kwamba Zari anajisogeza taratibu kwa Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz akiwa kwa Zari anakuwa mdhaifu kidogo. Basi nikushukuru sana. Hapo chini utaandika komenti yako kuhusiana na swala zima hili hapa la Zari pamoja na Diamond Platnumz na ukaribu huu, na unahisi kweli Zari anaweza kuja Tanzania hapa kwa ajili ya kuwaleta watoto wake, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba pengine Zuchu anaweza kumzuia. Nikushukuru sana mtangazaji wako naitwa Hansi. Hapo chini andika comment kwa habari mbalimbali. Asante sana.